Hii ni Mtoro TV.
Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'al wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mustami'una al-kiram, Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu kilichotangulia kilichokuwa kikienda kwa jina la mardhu tihabil haud, yani maradhi ya PID na maumivu yake kwa ujumla wake. Sasa sehemu ya kwanza tuliona kwanza kufahamu PID ni nini, lakini pia tukaja kuona dalili zinazokutambulisha wewe kwamba unasumbuliwa na PID, lakini pia tukaja kuona ni muda gani unatakiwa uende kuonana na daktari. Sasa leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuona sababu zinazopelekea wewe kupatwa na tatizo la PID. Mama yangu, baba yangu, unalisikiliza hili, pengine hili ninalokueleza inawezekana ikawa ndio moja ya sababu kubwa inayokusumbua ya maumivu ya kizazi au tatizo la kushindwa kupata ujauzito mpaka leo hii unahangaika huku na kule, lakini kumbe suluhisho lipo karibu tu kwako wewe na kuweza kulitatua. Sasa al-asbab mardhu tihabil haud, sababu za kupatwa maradhi ya tatizo la PID na maumivu yake. Moja, tunasema hivi, tunaanza kusema yumkinu an tusabbiba anwaa adida min albakteria mardhu tihabil haud PID. Tunasema yapo mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha maumivu makali au tatizo la maambukizi ya bakteria ambao wanaweza kuleta maradhi ya tihabul haudhi, ya maumivu ya haudhi ambayo tunaita ni PID. Lakin adawi sailani au dai almutadathir huma alakthar shuyua. Na mara nyingi mtu anapokuwa na tatizo la PID, huyu anaweza akapatwa na maambukizi ya bakteria. Moja ya maambukizi ya bakteria ni maambukizi wanaosababisha gonoria, maambukizi ya bakteria wanasababisha kaswende na mambo mengine mengi ambayo hao sasa ndiyo mara nyingi sana hutokea kwa kina mama, na hapo wanaenda kupatwa na tatizo la PID. Kwa tunasema iadata ma tahduthu lisabati bihadhihi bakteria athnai mamarisatu ljinsia ghairi alamin. Na mara nyingi sana bakteria hawa wanaenda kupatikana kwa sababu tu ya makutano mamarisatul jinsi, yani makutano ya kijinsia ghairu amin, makutano ambayo yasiyokuwa na amani, ghair amin, yasiyokuwa na kinga yoyote ile, yani watu wamekutana huko katika hali ya kawaida tu pasina kuwa na kinga ya aina yoyote. Kwa hiyo hapa maambukizi yanakuwa ni makubwa, na hivyo kumpelekea mama kupata maambukizi hayo na hatimaye kuja kukumbana na tatizo la PID. Lakini pia tunasema yumkinu libakteria an tadkhula ila jihazi tanasiliya fi ayi waqtin yakunu fihi hajiz at-tabi'i natijin an unuq ar-rahmi fi halati ittirab. Tunasema mara nyingi pia inaweza ikatokea kwa mwanamama kuja kupatwa na tatizo la bakteria katika viungo vyake au katika system yake ya kizazi katika wakati na muda wowote ule, mama anaweza akapatwa na maambukizi hayo. Tena hasa hasa mama huyu akiwa anatumia anakutana na wenza wake katika hali ya pasina kuchukua tahadhari yoyote. Kwa hiyo huyu mama atapatwa na bakteria hao. Bakteria hao watatuama katika sehemu za mlango wa sehemu za siri za mwanamama, na baadaye kupanda taratibu taratibu bakteria hao mpaka katika kufikia sehemu panapoitwa unuqu rahmi, yani katika shingo ya kizazi. Kisha ukitoka hapo watapanda tena mpaka kuja katika batnu rahmi almubtina, yani kizazi cha ndani kabisa, yani nyumba ya kizazi yenyewe. Na hapo sasa bakteria wataweka kambi na hatimaye wakapanda katika anbubu falube, yani qanatul falube, yani katika mirija ya uzazi hita almabidain, mpaka kufika katika fuko mbili za uzalishaji mayai. Sasa ikishafikia hali hiyo, mama huyu anakuwa katika hali ya tabu, amefikia yani ile PID yake imekwisha komaa kweli kweli katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona hii hali, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka suluhisho la dawa hiyo la tatizo hilo, na nimekuandalia dawa hiyo inaitwa PID. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa PID katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika hali hiyo tunasema yumkinu an yahdutha hadhihi athnai alhaud au ba'da wilada haid. Tatizo hili pia linaweza likatokelezea kwa mwanamama wakati wa hedhi yake au wakati wa uzazi wake, au aljihad at-talqai au aljihad, au ikatokea hali hiyo ya tatizo hilo wakati mama anapokuwa ameporomosha ujauzito au mama anapokuwa ametoa ujauzito. Hii hali pia inaweza ikamtokea tatizo la PID. Ama sababu nyingine tunasema yumkinu libakteria an tadkhula ila jihazi tanasilia athinai amaliyati gharzi lulabu rahmi. Tunasema wakati mwingine mtu anaweza akapatwa na tatizo la PID kwa kuingiliwa na bakteria katika sehemu zake za siri mpaka katika system nzima ya kizazi, athinai amaliyati gharzi laulabi rahmi, wakati akiingiziwa au akiingiziwa na madaktari ile kitu kitaalamu inaitwa laulabu rahmi, kwa kitaalamu inaita IUD. Wa huwa ashakli min ashkali tanzimi an-nasl at-tawil al-amad. Na hivi ni vyombo ambavyo huwa vinatumika katika hali ya kuwasaidia akina mama. Sasa wakati mwingine inaweza ikatokelezea kama kikawa haiko katika hali ya usafi, mama ukaweza kupata bakteria na hapo ukaweza kupata tatizo la PID. Kumbuka nazungumzia sababu za mama kupatwa na PID. Sasa basi, ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo ambayo yalikuwa ni hatari sana ambayo mama yanampelekea kupatwa na tatizo la PID. Moja, tunasema kad yuaddi adadan min alawamil ila ziyadati ihtimaliyati ta'arrudik limarad iltihab alhawd. Tunasema yapo mambo mengi ambayo yanaweza kutokelezea kwa wingi sana kukupelekea tatizo la maumivu ya PID katika mwili wako. Ukiyaona haya ni mambo hatari, edha unayo sasa hivi unaendelea nayo au ulikuwa nayo ndiyo akapelekea kuwa wewe una tatizo la PID. Moja, tunasema an takuna imraati tumarisu jinsiya bikuthrati umriha aqalli min 25 ama, ni binti au mwanamama aliyekuwa huko wakati wa usichana wake huko kabla ya umri wako huu ulionao sasa wa miaka 40, 35, 30, wakati wa usichana wako huko ulikuwa unapendelea sana kufanya mamarisatul jinsia, yani makutano, yani tendo la jimai na wanamume kwa kiwango kikubwa sana, tena ukiwa chini ya miaka 20. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya hatari sana mpaka leo hii imekufikisha hapo ulipo ukisumbuliwa na PID. Na hapa pia nitoa angalizo kwa mabinti, angalieni sana, chungeni sana kuto kushiriki jambo hili wakati wa umri ukiwa ni mdogo. Ama kitu kingine tunasema iqamatun alamatul jinsiya ma'a shakhsi mutaaddadan alaqatin aljinsiya, ni binti au mama kuwa na mahusiano ya wanamume wengi, makutano wengi, yani kwa siku we mama huridhiki, lazima upate watatu, wanne, watano wanamume hao. Leo uko asubuhi ulikuwa na John, mchana ukawa na Petro, la asiri ukawa na Shabani, magharibi ukawa na Omari, la saa 6 usiku mpaka kuamka asubuhi ulala na Othmani. Sasa hii lazima itakuja kuletea tatizo la PID. Kwa hiyo mama ambaye anakutana na wanaume kwa wingi sana, huyu ana uwezekano mkubwa sana kukumbana na tatizo la PID. Na ndio maana nikasema hii naongelea sehemu ambayo inaitwa awamilul khatir, mambo yaliokuwa hatari sana katika afya yako mama yangu. Kwa hiyo ukiyaona hayo, tambua Ni moja ya mambo yaliyopelekea wewe kupatwa na tatizo la PID. Kwa hiyo unaweza kuniambia tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya PID ili iweze kuondokana na tatizo hili ambalo sasa tayari limeshaukumba na mwili wangu na nimeshakuwa dhaifu sasa katika kizazi changu, na hata hivyo nahitaji kupata watoto na kuwa mama ambaye aliye imara katika kizazi chake. Hii dawa inaimarisha kizazi, lakini ni dawa ambayo inakuondoshea na kuwaua wale bakteria ambao waliosababisha hali hizo, lakini pia kwenda kukipa nguvu kwa ajili ya kuweza kunasa ujauzito ili uwe mama shupavu katika ndoa yako. Ama kitu kingine kilichokuwa ni cha hatari sana leo hii ningependa kukizungumzia mama yangu, tunasema mamarisatul jinsia duna istikhdami waqi, mambo ambayo yalikuwa hatari. Mmojawapo lingine ni hili, ni matumizi, yani kupenda kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Hilo ni tatizo. Lakini tatizo lingine ambalo ni la hatari kwako, ambalo linaweza limekupelekea leo hii kuwa na tatizo la PID, tunasema istikhdami dash almahbaliya bishakli muntadhim ma yatasababu fi huduthi khilali fi nawazid baina albakteria almufidat. Tunasema ni matumizi ya vitambaa ambavyo visivyokuwa salama wakati wa mama anapokuwa ameingia katika mzunguko wake wa mwezi, labda amekosa zile wanaziita nini zao zile za madukani ambazo zimetayarishwa kitaalamu zaidi, akawa anatumia vitambaa vyake vya kawaida. Lakini vitambaa vyako hivi vya kawaida, baada ya kuwa umevifua, labda hujavifua katika hali nzuri, labda umevitumia kwa muda mrefu, hivyo vinaenda kuzalisha bakteria, na bakteria hao wataenda kushambulia system yako ya kizazi, na hapo tunasema ni moja ya kitu hatari kilichopelekea wewe kuwa na tatizo la PID. Katika hali za namna hiyo tunasema sabab liisabati bimarad iltihab alhaudh au taarrud laadawi almanqulatu aljinsia. Lakini pia sababu nyingine ambayo ilikuwa ni ya hatari ni ya mama kukutana na watu ambao wenye matatizo ya maambukizi ya aina mbalimbali, hiyo ilikupelekea wewe kupatwa tatizo la PID. Kwa hivyo waweza kuniambia tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya PID ili na mimi niweze kuondokana na tatizo hilo. Yapo mambo mengi ndugu yangu ambayo yanapelekea hizo hali ambazo unaweza kupata tatizo la PID. Mathalani, kutunga kwa mimba nje ya kizazi inaweza kupelekea hali za namna hiyo, na wapo watu ambao wanaweza kuwa na tatizo la PID ikawapelekea kutungisha mimba nje ya kizazi. Kwa hiyo tatizo hili ni lazima kulitibia, la sivyo utaenda kupata mimba nje ya kizazi, na hiyo ibara yake ni kubwa sana, inshallah tutakuja kuielezea siku nyingine. Ama kitu kingine cha hatari cha PID itakupelekea utasa, kushindwa kuzaa, kushindwa kupata mimba, kushindwa kutungisha mimba kwa sababu tu ya PID. Hapo utaona namna gani kuna umuhimu wa wewe kuweza kujitibia PID. Ama kitu kingine ni cha hatari ni maradhi ya muda mrefu. Yaani wewe ukawa na maradhi katika system yako ya kizazi yakawa ni ya muda mrefu sana yasitibike, kwa sababu tu PID yako uliacha kwa muda mrefu ukiwa haujaitibia. Kwa hiyo unaweza kujikuta mama anasema nimeshaenda hospitalini, nimetibiwa, nimekunywa vidonge, nimepigwa sindano, lakini bado tu, bado tu, bado tu. Kumbe unaenda kutibia mirija ya uzazi, lakini athari ya ile mirija ya uzazi kwa nini haitibiki? Ni kwa sababu PID yako uliacha maradhi yale yakadumu kwa muda mrefu mpaka yakaleta athari katika mirija ya uzazi. Au mfuko wako wa mayai hauzalishi mayai inavyotakiwa na kuyachopoa na kuyaivisha, kuyarutubisha na kuyaivisha au kuyachopoa katika mpangilio uliokuwa mzuri, ni kwa sababu uliacha tatizo hili limekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo ukaja kukumbana na maradhi ya muda mrefu katika hali za namna hiyo. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya PID. Ama kitu kingine ambacho kitakachokuja kutokea kwa kuiacha PID, maradhi haya ya PID kuendelea kushambulia, ni kushindwa mpangilio wa mayai kukaa vizuri, Period yako ikawa ni ya hali ya hatari hatari, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme tu dawa hii ni mujarabu sana na ipo kwa ajili yako, na dawa hii inatokana na mimea kama karkam iko karkamu ipo, lakini pia kuna kushuru sunubar, nimeiweka hum, Lakini mchanganyo wa tatu kuna kitu kinachoitwa babunji, inapatikana humu. Ama dawa ya aina ya tatu ya nne inaitwa karfat, inapatikana humu, nayo ipo katika mchanganyo. Ama kitu kingine kinaitwa abab elmanum, nayo ipo humu. Ama kitu cha sita kinaitwa ikilili aljabal, nayo iko humu. Ama kitu kingine kinacho cha saba inaitwa dhanabul asad, nayo iko hapa katika dawa hii ambayo kwa mchanganyo wake wa pamoja na kusagwa ikapatikana kitu kimoja mujarabu sana kwa kwenda kutibia PID. Kumbuka haya ni madawa ambayo yameelezwa na wanazuoni watafiti kabisa waliofanya tafiti kwa kutibia maradhi haya ya PID. Kwa hiyo nitakushauri nenda hospitalini, na ukiona kwamba huko labda yameshindikana kabisa, basi njoo upate dawa hii inaitwa PID. Ni leo ni kuage, ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, niishie hapa kwa leo, niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.